والعاقبة للمتقين وأنا إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، قد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusia na pia naihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fi sirrikum wa alaniyatikum, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira yetu yote, mazingira ambayo ni ya dhahiri na mazingira ambayo ni ya siri. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwake la takhfa alayhi khafiya, hakifichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu kwa yote tunayoyatenda na habari nayo. Ni alimun, ni mjuzi, basirun, lakini pia anayaona yote. Kwa hiyo tumwogope Mwenyezi Mungu katika mazingira yetu yoyote. Uko peke yako, mwogope Mwenyezi Mungu. Uko na wenzio, mwogope Mwenyezi Mungu. Iwe usiku, mwogope Mwenyezi Mungu. Iwe mchana, mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya wasia huo, leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo Waislamu wanakumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na Uislamu. Na leo ndani ya mlango ule ule wa dhikr, kumbusha, inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha utawafaa waumini. Tunakumbushana katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbusho wetu tutazunguka katika maeneo hayo. Khutba yetu tunaipa kichwa cha habari inachosema kun mithlahu wala takun mithla fulani. Khutba, kichwa cha habari kinasema kuwa mfano wake, kuwa mfano wake, wala usiwe kama fulani. Kwa nini kichwa cha habari kiwe hivyo? Kwa sababu Waislamu kwa sasa hivi au wanadamu wote kwa ujumla, hatuna jipya ambalo kwamba hili ni jipya katika ambayo tunayoyatenda ya kheri.
au ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Wapo waliomtii Mwenyezi Mungu kiasi kikubwa na wapo waliomwasi Mwenyezi Mungu kiasi kikubwa. Kwa hiyo kun mithlahum, kuwa kama mfano wa wale waliokuwa watiifu ipasavyo kwa Mwenyezi Mungu. Wala takun mithla fulani, wala usiwe kama fulani ambaye hakumtambua Mwenyezi Mungu, kama fulani ambaye alimuasi Mwenyezi Mungu, alimsahau Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasahau. Huwa mfano wake, mfano mkubwa ambao kama Muislamu unatakiwa uwe au tunatakiwa tuwe, ni mfano wa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi sawasawa kabla ya Uislamu au hata baada ya Uislamu, ndani ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika mazingira bora aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka una tabia nzuri, una mwenendo mzuri, una sifa nzuri, kwa jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi. Mwenyezi Mungu anatuambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba sisi kiigizo kizuri cha kuiga ni kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwaiga masahaba ridwanullahi alaihim, kuwaiga tabi'in rahmatullahi alaihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ameisimulia Salim ibn Umar, Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ameisimulia Salim mtoto wa Abdullah mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemwozesha Mtume binti yake Hafsa. Kwa hiyo Umar ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akifanya ibada kwa wingi. Wakati fulani aliona usingizini amechukuliwa, halafu akaenda akawekwa kwenye moto. Lakini hata baada ya kuwekwa kwenye moto hakuonyesha hofu, aliona ndivyo imeshakuwa, nimeshawekwa. Kwa hiyo hakuhangaika. Naizungumza ndoto iko ufupi. Baada ya kuona vile, akaja akamsimulia dada yake Hafsa kila ambacho amekiona kwenye usingizi, na Hafsa akamsimulia mume wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika maana ya hadithi akasema, neema ya mtu bora ni Abdullah ibn Umar, lakini lau angekuwa akisimama usiku kufanya ibada. Yaani neema ya mja bora ni Abdullah ibn Umar, Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukamilisha ubora wa mtu huyu, akasema lakini lau kana yaqumu min al-layl, angekuwa akisimama usiku, kwa maana angekuwa bora zaidi. Mtume baada ya kuyazungumza maneno haya kumwambia mkewe Hafsa, na Hafsa akampelekea ndugu yake Abdullah ibn Umar. Abdullah aliposikia maneno yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakawa ni msukumo wa kumsukuma kuzielekea ibada ili awe mtu bora zaidi. Anasema Abdullah ibn Umar, toka aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyazungumza maneno haya, hakuacha kusimama usiku kufanya ibada. Anasema Salum, alikuwa Umar, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, alipoambiwa maneno haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa haachi kufanya ibada za usiku, kiasi kwamba alikuwa akilala usingizi ambao sio wa kutulizana, usingizi ambao twaita usingizi wa maruerue, yaani usingizi kidogo kama kusinzia, lakini usingizi haumchukui kabisa. Akitamani asikose nafasi ya kusimama usiku, kwamba akipitiwa na usingizi mzito hatosimama. Kwa hiyo akawa anafanya bidii mno kusimama usiku, mpaka akawa anamuuliza Salu, anapopitiwa na usingizi akishtuka, anamuuliza, je, umeshafika wakati wa sahari? Ushafika ule wakati wa daku? Anaambiwa bado kidogo, lakini akisinzia kidogo anashtuka tena, anamuuliza ushafika wakati wa sahar? Ukishafika anasimama, anafanya maandalizi, halafu anakaa akiomba dua. Sisi tunaweza tukaiona ni ndogo mno, lakini kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wa bil ashari hum yastaghfirun, waja wa Mwenyezi Mungu bora ni kina nani? Waumini ni wale ambao katika ule muda wa daku, wakati ule wa daku au wakati wa saa 9 na kuendelea, wao yastaghfiruna, wanamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar akawa anasema huu ni wakati wa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akawa akikaa na akisema dua, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Akiizungumza dua hii tu hadi wakati wa alfajiri, asema huu ni wakati wa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu sisi tunalala wakati mwingine mpaka swala za alfajiri zinatupita, wakati mwingine mpaka jua likachomoza, hatukumbuki wakati kama huu wa thamani kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukasema katika khutba yetu, kun mithlahu, kuwa mfano wake, jitahidi angalau kidogo kuwa kama hawa kina Abdullah ibn Umar. Anajua thamani ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila akilala akishtuka, kila akilala anashtuka, akijua kuna wakati ambao natakiwa nisimame nimtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu bora ni Abdullah ibn Umar, lau kana yaqumu min al-layl, lau angekuwa akisimama sehemu kidogo ya usiku kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Abdullah kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha, baada ya kuyasikia maneno haya ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuacha kusimama sehemu ya usiku katika maisha yake yote yaliyobaki baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza hivi. Moja ya watu wema Qadhi Iyad rahimahullah, kabla hajawa msomi na imamu katika mambo ya dini, hakuwa ni mtu mwenye tabia nzuri, hakuwa ni mtu ambaye ana maadili mazuri katika jamii. Alikuwa akiwapora watu mali zao na vitu vyao, alikuwa akiwavamia baadhi ya watu akawapiga na kuwanyang'anya mali zao. Siku moja Qadhi Iyad akakutana na mwanamke mmoja akampenda, akamtaka kwa lengo la kufanya naye zinaa, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke yule akamkataa au akalikataa swala la zinaa, lakini Qadhi Iyad halikumdhoofisha wala hakuacha kumfuatilia na kumtaka mwanamke yule. Siku ya siku Qadhi Iyad akaenda mpaka kwenye kibanda cha mwanamke yule, akaruka ukuta. Lakini baada ya kuruka ukuta na kuingia ndani, akasikia Qur'ani ikisomwa, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq. Akasikia aya hii ikisomwa. Baada ya kusikiliza, akagundua anayesoma ni yule mwanamke aliyekuwa akimtaka afanye naye zinaa. Alipoisikia aya hii akaielewa, ikampa msukumo wa kumzuia kuendelea na dhamira ambayo ameikusudia. Taratibu akarudi nyuma, akaruka ukuta, akarudi zake nyumbani. Akawa anasema, aya inasema alam yani lilladhina amanu, hivi haujafika muda kwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, an takhsha qulubuhum lidhikrillah, zikanyenyekea zikawa na hofu nyoyo zao kwa utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haujafika tu muda kwa waliomwamini Mwenyezi Mungu nyoyo zao ziogope, nyoyo zao ziwe na hofu kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa utaji wa Mwenyezi Mungu, wama nazala min alhaq, na kilichoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika haki, bado tu nyoyo zao haziogopi. Alipoisikia maneno haya, moyo wake ukaogopa, moyo wake ukanyenyekea, akarudi. Akawa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimekuwa mnyenyekevu, ninakuogopa na ninakiri kuanzia leo ndo mwisho wangu, sitofanya tena ubaya ambao ninaofanya. Akarudi zake nyumbani, akajibadilisha mazingira, akawa ni mtu wa ibada. Hata siku moja watu wawili wafanyabiashara, mmoja anamwambia mwenzie tupite njia fulani, mwenzie anamwambia hapana, tusipite njia hiyo. Njia hiyo anaishi mtu mmoja ambaye sio mtu mzuri, atatunyang'anya mali zetu. Wakati wanazungumzia hivyo, Qadhi Iyadh anawasikia, akajisemea ndani ya moyo wake, hivi imefikia wakati wanadamu wanamwogopa mwanadamu mwenzao kuliko kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qadhi Iyadh yeye alimwogopa Mwenyezi Mungu akaacha kufanya ubaya, lakini wanadamu hawa wanamwogopa Qadhi Iyadh, wana shida kufanya mambo yao. Akashangazwa mno Qadhi kwamba watu imefikia mahali wanamwogopa mwanadamu mwenzao badala ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qadhi Iyadh akabadilika na akawa ni msomi mzuri, Na akawa ni kadhi katika makubati wa Kiislamu. Alibadilika kupitia nini? Aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq. Kwa hiyo Waislamu sisi ni maneno mangapi tunaambiwa? Aya ngapi tunasomewa? Hadithi ngapi tumezisikia? Madarasa mangapi tumehudhuria? Maonyo mangapi tumeonywa? Lini itafikia mahali tuseme tumebadilika? Tumeona Abdullah ibn Umar alibadilika baada ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lau angekuwa akisimama usiku angekuwa mtu bora. Ikampa msukumo kuanzia siku ile kubadilika. Moja katika wanaochuoni Sibawaihi rahmatullahi alaihi, anaitwa ni imamu wa lugha ya Kiarabu. Yeye sio Mwarabu, ni Mfursi. Siku moja akafika katika moja ya misikiti, akasikia wenye msikiti wakizungumza kwamba asiswali katika msikiti wetu, asihudhurie katika msikiti wetu wala katika maskani zetu mtu ambaye ana makosa makosa kwenye lugha ya Kiarabu, hatumtaki mtu huyu. Na haya yapo katika jamii zetu. Anasikia au anaambiwa maneno hayo kwamba asihudhurie kwenye misikiti yetu au kwenye msikiti wetu, kwenye maskani zetu, mtu ambaye ana makosa kwenye lugha ya Kiarabu. Aliposikia maneno yale yakamuumiza na yakamsukuma, kumbe hawa hawako tayari kukaa na watu ambao wana makosa kwenye Kiarabu, sio kwenye toa ya kumtii Mwenyezi Mungu, kwenye Kiarabu. Akasema ndani ya moyo wake, akaweka azma, kuanzia leo nitahakikisha naisoma lugha ya Kiarabu mpaka nisiwe nakosea, ifikia mahali na mimi nikae na wenzangu katika maskani au katika misikiti nisiwe nakosea. Na akafanya hivyo mpaka leo hii watu wote wanaoijua lugha ya Kiarabu, marji yao, rejea yao kubwa ni kwenye kitabu alichokiandika Sibawaihi, kinaitwa Alkitabu. Ni kitabu pekee kimeitwa jina hivyo, Alkitabu cha Sibawaihi. Kwa nini alifanya hivyo? Baada ya kusikia maneno yale kwamba asikae kwenye maskani zetu, asiswali kwenye msikiti wetu mtu ambaye ana makosa kwenye lugha ya Kiarabu, akabadilika na akafanya azma kwa maneno kama haya aliyoambiwa. Lakini moja katika mashekh Khalid Al-Azhari rahmatullahi alayhi, huyu alikuwa ni mwashataa, muhudumu katika chuo kikuu cha Azhar Misri. Siku moja akiwa ndani ya mazingira yake ya kuwashataa, na aliitwa jina Alwaqadu, alijulikana hivyo kwamba ni mwashataa wa chuoni, mtu duni, mfanyakazi, mhudumu. Siku moja akiwa na mafuta yakadondokea kwenye kitabu cha moja ya wanafunzi, mafuta yakadondokea kwenye kitabu cha moja ya wanafunzi. Mwanafunzi yule, pamoja na kwamba Khalid alikuwa ni mtu mkubwa, yeye ni mdogo, mwanafunzi yule akasema, ya jahilu, we mjinga, Kwa nini umefanya hivi? Akimlaumu Khalid Al-Azhari. Maneno yale yaliposemwa, Khalid yalimchoma ndani ya moyo wake kwamba mimi ni mjinga, mimi sijui. Kijana anafikia kuniambia ya jahil, we mjinga, kwa nini? Kuanzia siku ile akaanza kusoma, akaanza kusoma kwa mashekhe mbalimbali hadi akawa ni msomi, na sasa hivi ni shekhe maarufu Khalid Al-Azhar, shekhe maarufu, ana vitabu vingi. Msukumo aliupata wapi? Baada ya kuambiwa ya jahilu kun mithlahu, kuwa mfano kama watu kama hao. Shekhe maarufu ambaye amefariki karibuni, Abu Bakari Abu Zaidi, katika moja ya wanachuoni maarufu Saudi Arabia, alikuwa ni mhudumu wa kupika kahawa na kashata na tende katika Jamiatul Islamia Madinatul Munawwara. Alikuwa mhudumu akiwamiminia chai vijana wadogo ambao ni madukturi na maprofesa. Anaitwa mzee, lete kahawa, lete tende, watoto wadogo. Akajiuliza maswali, kwa nini hawa watoto wananiita mimi na uzee wangu huu, na wao nawahudumia pamoja na kwamba ni wadogo kwangu? Akajua ni kwa sababu hawa wamesoma, kwa elimu yao inawafanya waonekana wao ni wakubwa, mimi ni mdogo. Akakata shauri kuanza kusoma. Abu Bakr Abu Zaid ana vitabu tunavisoma ndani ya mitaa yetu. Akaelekea kwa mashekhe kusoma, akasoma kwa mashekhe mbalimbali, lakini hakusoma kwenye madarisi ambazo zina mfumo maalumu, ibtidai, mutawasita, thanawi, jamia. Alisoma tu kwa mashekhe ndani ya Masjidi Nabawi, akapata elimu mbalimbali, halafu akaenda kuomba kazi Jamiatul Islamia, jamia ile ile ambayo alikuwa ni mhudumu wa kahawa na tende. Akaenda kuomba kazi, anaulizwa cheti cha masomo alomaliza hana. Shekhe mmoja akasema, msimkatae, mpeni darasa afundishe, mpeni somo afundishe. Akafundisha, akafundisha vizuri na akawa ni mwalimu wa chuo kikuu cha Madina Almunawwara. Nini kilichomsukuma kuitwa na vijana wadogo wadogo, mzee niletee kahawa tende? Akajitambua kwamba mimi kumbe sijui, na hawa wananituma kumbe kwa sababu wana elimu. Akaingia kwenye kuisoma elimu. Ndio maana tukasema kun mithlahu, kuwa mfano wake, kama hao tunawapigia mifano. Walipewa ujumbe na watu mmoja mmoja au jamii, wakabadilika. Kwa hiyo kuwa mfano wa watu kama hawa, hata mimi hata wewe unao uwezo wa kubadilika. Mara ngapi tunaambiwa hata na watoto wadogo, tuwe mzee mjinga, ukaona ni kawaida tu yakapita. Hatuna muda wa kujiuliza kwa nini nikaambiwa hivi, na aloniambia ni nani, kwa nini ameniambia hivi. Mmoja katika wanachuoni anapita katika maeneo, anawakuta vijana wanacheza. Katika mchezo ule, akasimama akaanza kuwatizama wanapocheza. Mmoja katika vijana wale akamwambia, mzee, unasimama hapo, nenda katika maeneo ya misikiti na madarisi ukasome, sio kukaa na sisi hapa. Maneno yale yakamwingia na akabadilika. Sisi mangapi tunaambiwa na wazazi wetu, tunaambiwa na marafiki zetu, Tunaambiwa na wadogo zetu, tunaambiwa na watoto wetu, na nyingine watoto wetu tunawasomesha mno. Kipindi kama hiki tunawahangaikia walio darasa la 4, darasa la 7, form 2, form 4. Hapa wazazi wanakimbia mbio mbalimbali kuhakikisha mtoto wake anafanya vizuri darasa la 4, darasa la 7, darasa la form 2, form 4. Tunahangaika mno. Karibuni kuna mtihani wa darasa la 7. Wazazi ni mbio na watoto wao wafanye vizuri darasa la 7 kuanzia mwezi wa kwanza. Hawasomi madrasa, wajue masomo ya sekula, masomo ya dini tumepunguza, wasome. Wakirudi nyumbani, wakati mwingine mtoto hawezi katika ambacho amefundishwa, akajichanganya, anamuuliza mzazi wake, baba au mama, anamuuliza baba hajui. Mtoto anamwambia baba, kumbe baba hujui. Na baba akaona ni kawaida tu, bali akasifu, kumbe mtoto wangu mashallah yuko vizuri. Ilikuwa huu ni ujumbe wa kukubadilisha kwamba mtoto huyu ameniona mimi sijui, yeye ndo anajua. Sasa ngoja nimuonyeshe na mimi ninajua, kaelekea kwenye kusoma. Lakini wakati mwingine tukakaa katika maskani, majumbani, swala inaadhiniwa, mtoto anakukumbusha, baba, adhana hiyo, umekaa kwenye TV wala hukumbuki. Mtoto anakukumbusha kun mithlahu, kuwa mfano watu kama hao ambao waliambiwa maneno wakabadilika. Sisi mawaidha mangapi tunaambiwa? Kila Ijumaa tuna khutba, kalima mbalimbali, madarasa, TV, redio, simu zetu. Mwenyezi Mungu anatuuliza, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq. Hivi haujafika tu wakati kwa wanadamu, kwa waumini wakaingiwa na hofu nyoyo zao kwa utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusubiri nini kubadilika? Tusubiri nini kuwaiga watu wazuri waliotangulia, waliofanya mambo bora? Tutakiwa tuwaige waliopitia njia nzuri wakafikia malengo ambayo waliyataka, wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anatuambia, kimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe una tabia nzuri. Abu Bakri radhiallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man adabaka, nani kakufundisha adabu nzuri hivi wewe Mtume? Sema adabani rabbi, amenifundisha adabu hizi Mwenyezi Mungu. Wa ahsana ta'dibi, na akafanya uzuri wa kunifundisha adabu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Astaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tukimalizia sehemu ya pili ya khutba yetu ambayo tunasema kun mithlahu, kuwa mfano wake, kuwa mfano ya hawa wachache ambao tumewataja, namna ambavyo walielekea maisha ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuwa ni watu wazuri, lakini wakabadilika baada ya kujielewa na kujitambua. Lakini tukasema wala takun mithlahu, wala usiwe mfano wake.
Usiwe mfano wa wale ambao wameletewa maneno ya Mwenyezi Mungu wakayakataa. Usiwe mfano wa wale ambao wameijua haki wakaacha kuifuata haki. Mwenyezi Mungu anatupigia mfano wa mwanamke mmoja katika wanawake walioishi Makka. Alikuwa akifanya kazi ngumu ya kufuma, lakini akishafuma anafumua kila alichokifumua chote. Mwenyezi Mungu anatuambia, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum an takunu ummatan hiya arba min umma. Mwenyezi Mungu ndani ya aya hii anasema wala msiwe kama mwanamke anayeufuma uzi wake, anafuma sawasawa kitambaa, anafuma mkeka, lakini anafuma, ambaye ni kazi ngumu, lakini baada ya kusokota amefanya kazi yake vizuri, anafumua kazi yake yote aliyoifanya. Amefanya kazi ngumu, alafu anakuja kuiharibu kwa muda mfupi. Kujenga nyumba ni kazi ngumu, kubomoa ni rahisi sana. Na sisi tumefanya mengi au tunafanya mengi mazuri. Nini cha kufanya? Kumwomba Mwenyezi Mungu katika yale mazuri ambayo tunayafanya tuyaendeleze kuyafanya, lakini sio tena kuyafumua na kuyaharibu. Unarudi ulikotoka. Katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwomba Mwenyezi Mungu husnul khatima, mwisho mwema, na hakuna hata mmoja anayejua kwamba mimi nitaondoka kesho, hakuna. Nitaondoka baada ya muda fulani, hakuna. Hiyo ni siri anayo Mwenyezi Mungu peke yake. Usifumue, usiharibu kila ambacho umekifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ongeza bidii, endelea kuwaiga wazuri, endelea kufanya mazuri, yawe ni faida yako mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kun mithlahu wala takun mithla fulani. Iko mifano mingi, lakini hii ni khutba kwa lengo la kukumbushana yale machache ambayo tumejisahau nayo, kwamba yatakiwa tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwaige masahaba ridwanullahi alaihim, tuwaige attabi'in rahmatullahi alaihim, lakini tusiaige yale mabaya yaliyofanywa na watu wabaya, na hata hao wazuri tuwaige katika mazuri yao, tufikie malengo ya kuwekwa na Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu. Tuondoke katika huu ulimwengu tukiwa ni salama, tukiwa ni wazuri, na baada ya kuondoka tuwe ni hadithi nzuri za kuzungumzwa na ambao tuliowaacha nyuma yetu. Tusiondoke alafu tukawa ni hadithi mbaya za kuzungumzwa na wale ambao tuliowaacha. Kama leo hivi tunawazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wengineo kwa mazuri ambayo walioyafanya, na tunawazungumza wale wabaya kwa mabaya yao walioyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika ambao wanaoyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafanyia kazi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat Ibadallah, bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri wa aqimis salat.